Nini Wakristo wengi hawajui kufanya ibada? Kwa nini Wakristo wengi leo hamjui kumfanyia Mungu ibada? Sababu ya kwanza ya kwa nini hautujui kumfanyia Mungu ibada ni kwa sababu hatumfahamu Mungu ni nani kwetu. Mungu hatumfahamu. Tumeona ni Mungu wa kawaida tu. Lakini jioni ya leo ukijua Mungu ni nani, hutaacha hata siku moja kumfanyia ibada. Wengi mmemuona Mungu ni kama bibi, ni kama babu, ni kama si nani. Hapana, Mungu ni zaidi ya babu yako, ni zaidi ya bibi yako, ni zaidi ya mme wako, ni zaidi ya mke wako, ni zaidi ya watoto wako. Yeye yuko juu sana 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 kuliko vitu vingine vyovyote. Yeye ni Mungu na ni Baba wa wote. Tungemfahamu Mungu ambaye Daudi anasema neno moja nimelitaka kwake. Oh my God, ningekuwa Tabora ungesikia amina. Unajua nyinyi hamjajua, yaani wanashangaa sana. Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 27 na ule mstari wa 4, Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Yaani hataki siku moja, anataka kae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake. That I may dwell in the house of the Lord. Kwa jambo la kwanza, kwa nini watu hawamfanyii Bwana ibada? Hawamjui. Naomba usome kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3. Ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari kuanzia wa 12. Anaambia mtakapokuwa mmetoka, jambo la kwanza mtamwabudu Bwana katika mlima huu. My God, nirudie tena pengine hujanielewa. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Yaani Mungu ameahidi kuwa pamoja na nani? Hajaelewa. Kuwa pamoja na nani? Hiyo sauti ndio hiyo, kuwa pamoja na nani? Haya. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Mimi nimetumwa kwako leo. Kuna vitu nilikuwa namlilia Mungu akutendee, ila bado hujajua nimetumwa kwa ajili yako. Nimetumwa kwa ajili ya familia yako. Nimetumwa kwa ajili ya kazi yako. Nimetumwa kwa ajili ya ndoa yako. Nimetumwa kwa ajili ya wazazi wako. 13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Oh my God. Mama mchungaji, hawajamwabudu Mungu kwa kuwa hawamjui. Musa alikuwa na akili, anajua watu wanafukuzana na mambo ya uganga wa kienyeji, wa kudondosha fimbo zikawa nyoka, na hivyo vitu ni vya kawaida kule Misri kwa Farao. Anasema sasa, ili uwepo tofauti, wakiniuliza huyu aliyekutuma anaitwa nani? Oh my God. I wish mtu mmoja angenielewa. Nataka leo mjue Mungu wako katika jina la Yesu aliye hai. Nataka mjue unayetakiwa kumwabudu ya kwamba ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Hajawahi kushinda Bwana. Yeye ni Mwokozi. Yeye ay. Sema haleluya. Akaambia sikiliza, usinicheze. Tulihadisiwaga na wazazi wetu. Useme hapa kama wewe ni Mungu. Akasema yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu? Ni watu wenye akili. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Usiunge tu tena hata uelewe mnakokwenda. Mnashangaa mmefika mko Zambia. Ni kwenu? Akasema nikifika wakiniuliza niwaambie anaitwa nani? Nimpigie saluti kwanza. Yuko mtu ananielewa? Nampigia saluti kwanza huyu mzee wa siku. 14. Mungu anaanza kujitambulisha sasa. 14 anasema Mungu akamwambia Musa, waambie hao sasa wana wa Israeli, mimi ni niko. Ningekuwa Tabora ningesema amina. Unajua nyewe bado hamjanijua na hamjanielewa.
Anajitambua, sema waambie mimi ni niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, ndivyo Lutengano kutoka Tabora utakavyowaambia wana wa Gethsemane ya kwamba yeye ni niko ambaye anastahili heshima, anastahili mamlaka, anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa. Tumwambie anastahili, anastahili, anastahili. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana mabwana. Toka na uona moyo wa mwanamke mmoja ukiinuliwa kwa upya tena. Ulikuwa na vidonda, ulikuwa na maumivu, ulikuwa umekata tamaa, unasema ni karabashanda rabakuria bakuria masaya rekarabashanda rabakuria rimasaya ndara. Huhitaji mpaka uimbiwe nyimbo, unahitaji mwenyewe kumwambia Bwana nakutaka. Unaoishi hajui unachopambana nacho. Wewe usimwangalie mwenzako, wewe haya ni maisha yako. Roho Mtakatifu, asante. Najua ni zamu yako sasa. Yuko mwanamke kwe, umejua hiyo ndio rafiki pekee, umejua hiyo ndio baba yako. Nimekwambia utanielewa, usitegemee nitaimba wimbo. Mimi nataka ujiconnect. Jiachie mwanamke, wewe jiachie mwanaume. Ni kwa sababu hujajua ambayo ya leo amejimimina mbele za Bwana. Hey! Nimekwambia kipigwe keyboard tu, kila mmoja ongea na Bwana. Elewa, usingeomba hivyo unavyoomba. Ukijua Mungu ni baba yako, ukijua Mungu ni rafiki, ongea na Bwana. Kuna vitu vinatoka madhabahuni. Nimeomba kwa ajili ya madhabahu. Kwa madhabahuni hapa kuna neema iko madhabahuni. Asante wana Gethsemane, huhitaji kunyamaza. Wewe ongea na Roho Mtakatifu, usimwangalie uliyekaa naye, hajui unachokipitia. Okay. Mtamani, mtamani, natamani mtake Bwana na nguvu zake. Kwa roho, pokea kunena kwa roho, pokea kunena kwa roho, pokea kunena kwa roho. Hiyo ibada ndio mafanikio yako. Kiwango chako cha ibada ndio mafanikio yako, ndio maana ya Mungu wao. Lakini Eliya akaenda madhabahuni akatenkatifu. Kuna mtu anahudumiwa, kuna mtu anahudumiwa, acha kushangaa. Kuna mtu anahudumiwa. Ongeza viwango vya ibada, ongeza viwango vya ibada, ongeza viwango vya ibada. Mwanangu, ongeza, ongeza viwango vya ibada. Tweka, ongeza. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie, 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 ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango. Na biashara yako, anashughulika na ofisi yako, anashughulika na kazi yako. Pokea kushughulikiwa na Bwana. Bwana anashughulikiwa tayari pale nyuma. Ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni ustawi wa hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo imeshuka, imeshuka. Ile nguvu ya ibada, ile nguvu ya ibada juu yako, tayari juu yako, tayari juu yako, tayari juu yako. Kadri unavyoomba unatokea, unapokea, unapokea mwanangu, unapokea mwanangu, unapokea mwanangu, unapokea mwanangu, tayari, tayari. Ni wewe, ni wewe unahudumiwa, ni wewe unahudumia. Ura baba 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 ra baba baba baba, hiyo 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 nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, tayari. Jiachie, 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 hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo mtu wa Gethsemane, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako. Yaache majira yajitambulishe yenyewe. Wa kiume, baba, ni majira yako. Binti, mama, ni majira yako. Kwa ajili ya Gethsemane hautakuwa kama ulivyokuwa. Liko jambo kwa kama ulivyokuwa. Wewe jiachie, wewe jiachie, wewe jiachie. Jitafute. Wengine bado hamjajitafuta, wengine bado hamjajitafuta. Jitafute mwanangu, ya kutoke. Ni wakati wa Bwana. Yeye ni niko ambaye yuko, ni niko anajitambulisha kwako, anajitambulisha kwako, tayari anajitambulisha. Kile kilichokuwa kimepotea unarejeshewa, unarejeshewa. Ayapokea, ayapokea kurejeshewa, pokea kurejeshewa.
Kota rabakanda ribokota.
Baba rabakanda ribokota robokota rabakanda ribokota morabakata ribokota morabakata ribokota. Bwana anarejesha fursa. Bwana amekuondolea ile roho ya mauti. Rabakata ribokota morabakota ribokota robokota rabakata mama ribokota rabakata robokota rabakata baba ribokota.